Dozen Selection.
Nimekutana na Switcha Baba right now, ni moja kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana, right? Na ni actor pia. Jamaa sijui anamuita nani, lakini anyway, mimi sio mzuri sana kwenye movie, tunapiga naye story hapa. Cha kwanza kabisa ambacho nataka kujua ni kwamba nimesikia Switch Records imefungwa.
Yeah, tulifunga kwa ajili ya renovations. Next week itakuwa open. Yeah.
Wanadai kwamba after movie kuisha nini umepiga madusko sana mzee wangu. So renovation is so quickly.
Amna, kwanzia tumefungua studio mpya imepita 2 years. Kwa hiyo tunarekebisha kidogo kubadilisha muonekano wa ofisi na vitu kama hizo, then tuendelee na kazi.
What's plan ahead? Baada ya OMG kusepa, tumeona kina Bobo, tumeona newcomers kibao tu wanapata nafasi pale Switch Records. Sasa hii kirudi inakuwa na mood gani?
Tutaporudi tutatangaza na tutaonekana tumerudi kwa namna gani. Sasa hivi ni mapema sana kusema mpaka tutapokuwa active tena next week, which is next week, then tutataja our new motto, our new movement for the next 2, 3, 4, 5 years. Yeah.
Mara kibao kwenye Instagram account huwa unashare vipisi kama uko booth unatengeneza ngoma zako mwenyewe na nini. Zile ngoma huwa zikamiliki mzee wangu.
Zimekamilika zote, zipo tu library. Na enjoy kutengeneza mziki. I take my time, so sitengenezi mziki ili niutoe kesho. I'm not in a rush. Kwa hiyo I'm perfecting the art. Natengeneza kitu taratibu kinaeleweka mpaka mwisho. Nimejiwekea na natamani sana nifanye mziki ambao unaishi. Hata ukisikiza baada ya miaka 5 unaelewa nini niliimba, nini nilimaanisha, inakutouch in a way tofauti. Hii miziki ya kuingia studio leo unabutua, baada mwezi miezi miwili watu wanasahau ngoma. Inakuwa inaisha kama mizuka, yani kama ulivyofanya kimizuka na yenyewe inahit kimizuka na inaisha kimizuka. Yeah.
Switcha labda pengine ni wakishua sana, mshua sana kwa sababu wafanyi shows. Ana shobo sana kwenye mitandao ya kijamii. It's all about movies, inakupa kusurvive on high level like this. Tunaona range nini, au sio?
Maisha ni plan. Sasa hivi unaona hivi, lakini ukinirudisha miaka 5 6 nyuma nilikuwa na starlet. Umeelewa? Kila kitu ni mipango, jinsi unavyo move, nini unataka, nini plan yako. Stick to your plan. It will take time, lakini mwisho wa siku ni lazima ufanikiwe. Kwa hiyo ni kwenda na plan. Kitu ambacho umeplan, usifike katikati ukaona kwa vile mtu fulani anafanya hivi basi ngoja na mimi nihamie kwenye upande wake nifanye hivi, alafu ukapoteza dira yako, hapo unakuwa umepotea. Kwa hiyo ukipanga kitu chako kinakuwa, na watu wengi huwa wanakuja kuwaona watu, mtu labda amesha kapata kitu fulani au kafanikiwa sehemu fulani, ndo anaona huyu jamaa juzi juzi tu. Sio juzi wala sio rahisi hivyo kama unavyofikiria. Yeah.
Nimekuona kwenye Sabasaba ukiwa na Kajala, misele hapa na pale, story bob zilishia kupigwa before, au sio? Hii ni DS, hatudili sana na udaku, lakini nataka nikuchapie kiasi kwamba inakuwaje. Ni she's your best friend?
Ni so best friend. Ni rafiki, mshikaji ambaye tunaheshimiana, tumekuwa tukifanya kazi nyuma, yani kama wasanii wengine, tuna interact, tunacheka, tuna enjoy na vitu kama hizo. Yeah.
Ah, saina noma. Switcha Baba, ulituambia bana kwenye last interview na Dozen Selection kwamba anytime unaweza kudondosha jambo
Jambo as in msanii, jambo as in movie, jambo as in mziki.
as artist bro. Uliniambia mziki mzee wangu, na hapo hapo kuongezea ni kwamba
Niliachia Bembeleza audio na video. The next tutaachia ngoma nyingine, lakini pia upande wa artist nilisema 2020 ningeweza kuintroduce artist mpya, lakini 2020 ilivyoingia mzee wangu inabidi urudi nyuma kidogo uangalie formation inaendaje, cause mifumo ya biashara nyingi inabadilika. Kwa hiyo ili niwe safe na niwe endelevu, nahitaji kustudy hii mifumo mipya inayokuja ili niweze kuendana na speed ya soko. Yes.
Switcha kwenye swala la Bongo Star Search kuna wanakutupiaga ni zile kona yani wasanii wakimaliza kule wanatupia kwa Switcha. Sometimes kivuta simu naambia wewe mchekini Switcha Baba. Ile inakuwaje? Projects huwa zinaenda au wanaletwa kwa sababu ya kukuza talent, na mbona hawakui?
Mi nafanya artist management as in kukuza kipaji cha msanii kwanza. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kusimamia rekodi zake, kuhakikisha ana nyimbo kali, anafanya kazi na producers tofauti tofauti kukua. Lakini swala la kuachia nyimbo au la kufanya vitu vingine hivyo vingine vyote vinarudi Benchmark. Me, I'm just a part of. Nafanya mshindi anapopatikana na kisha naenda studio anarekodi, so Switch tu. Sasa hivi tunapeleka studio nyingi tofauti tofauti, studio hii kumjengea experience na vitu kama hizo, lakini swala linapokuja kwamba nyimbo fulani inabidi itoke, sasa ifanye nini, huo muda unapangwa na jopo la Bongo Star Search, Benchmark nikizungumzia kuanzia kina Madam Rita na wengine. Kwa hiyo mimi napata mwongozo kutoka juu. Kazi nayopewa nafanya, niambia hapo endelea naendelea, hapo tulia kidogo natulia. So yeah.
Big time bro.
Thanks bro.